Bondia Hassan Mwakinyo ameamua kutupa jiwe gizani kwa wale wote ambao wanaonekana kuto kujishughulisha kabisa na msiba wa Mzee Pembe ambao umetokea Jumamosi hii hapa ya tarehe 19 mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2024. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha hiyo hapo ambayo inaonekana amekaa na baadhi ya watu, alafu amesindikiza caption, ameandika ni masaa zaidi ya 14 tangu kutangazwa kifo cha mzee wetu Pembe. Ajabu ni kwamba ni kama hakujatokea kitu vile, na msiba wake umegusa waigizaji wenzake tu na familia yake, na hii ni sababu watu feki hawawezi kwenda kulia msibani kwake, sababu sio content kama ambavyo angekufa msanii mkubwa mwingine yoyote. So sad. Akaweka hisia zake pale ya emoji kama inanungunika. Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako mzee wetu, walioshindwa kukusaidia wakati mgonjwa ndio wanaouliza umekufa na nini. Alafu akaweka tena emoji ya moyo uliopasuka, jambo ambalo limepelekea comment nyingi sana kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Moja kati ya wadau wamekuja kuandika, wasanii wanaigiza mpaka misiba, angekufa maarufu ungewaona na yale mamiwani yao makubwa. Ehe, huyo ameandika hivyo. Mwingine amekuja kuandika hivi, usahihi na ukweli uusemao wajinga wengi huugeuza uadui juu yako, na ashukuriwe Mungu hubadili misimamo yako bro. RIP mzee wetu Pembe. Mtu mwingine akaja kuandika, wewe kila msiba uliowahi kutokea ulifika? Akamuuliza hapo Hassan Mwakinyo. Mtu mwingine ameandika true bro. Mtu mwingine akaja kuandika, unaenda msibani kwa mambo yako binafsi ya kuchunguza nani kaja nani hajaja, huo ni umbea, badilika usiwe kama lishangazi. Huyo mwingine anamkosoa Hassan Mwakinyo ambaye anaonekana yuko hapo msibani na watu wengine. Mtu mwingine akaja kuandika nimefurahi sana kumuona mwalimu wangu Shehe Said Muhadhin, zao la Mwalimu Ali, nimefurahi sana kumuona Mwalimu Kipa. Mtu mwingine akaja kuandika, hata wakajazane wasanii 100,000 hakuna kitakachomfaa zaidi ya amali zake njema alizotenda kipindi cha uhai wake. Mtu mwingine akaja kuandika maneno mengi kupigana. Sawa. Huyo ni Hassan Mwakinyo ambaye ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao ameonekana kuwadisi watu, kuwasema wale watu ambao wanaonekana kutokwenda katika msiba wa Mzee Pembe. So nini maoni yako kufuatia kitu ambacho bondia huyu amekiandika hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram? Hii ni VOT Media, tumechangamka.